Pokeza mwenzake Sam Wanyoike Kipenga, ambapo anatuarifu kwamba kwa miaka 18 iliyopita wakulima wa chai wa kiwanda cha Michiimikuru huko Tigania Mashariki wamekuwa wakiweka akiba ya shilingi 1 kwa kila kilo ya chai yao kwa lengo la kuanzisha kiwanda kipya cha Amugaa. Kulingana na wakulima hao waliozungumza na NTV Mashinani, kiwanda hicho kitakuwa cha mabadiliko katika kilimo chao, wakisema kitarahisisha uzalishaji wa chai nyingi na bora na hivyo kuwapa pesa zaidi, anavyoarifu Sam Wanyoike.
Baada ya wakulima wa majani chai kutoka kiwanda cha Michiimikuru hapa kaunti ya Meru kuweka akiba kwa zaidi ya miaka 18 kwa minajili ya kujenga kiwanda kipya, ndoto yao sasa inaelekea kutimia.
Mbeleni tulikuwa tunalala kwa viwanda, lakini saa hizi tunatarajia tukijengewa hii factory hatutalala kwa viwanda tena, kwa sababu majani itapungua kupelekwa Michiimikuru, itakuwa inaletwa hapa. Vijana wetu hapa wataweza kupata kazi na hata wale wengine wako karibu wataweza kupata biashara mzuri.
Hii mradi ambayo imeanza siku ya leo haitafaidi tu sisi ukiwa wakulima, itakuwa na manufaa mengine mengi, kwa sababu kuanzia leo kama ni hizi areas ambazo ziko hapa karibu zitakuwa zimeweza kupanda katika hadhi yake, kwa sababu tunaona kutakuwa na maendeleo katika biashara zitaweza kuimarika.
Hapa hata kama tumepakana na msitu hapa, tuko na shida na maji sana, about water. Na najua huu mradi utasaidia watu wa eneo hii, hasa Amugaa yote in general, kupata maji, sababu factory ikipata maji, si mkulima amepata maji, mkulima amepata maji. Hizi barabara umepitia hapa, umeona ni barabara bofu na duni. So through this factory pia barabara zitainuka.
Ni miaka 18 toka wakulima walipoanza kukatwa hiyo pesa. Hiyo mradi ulikuwa unaendelea, but leo huu mradi umekamilika. Michiimikuru imekuwa ikifanya kazi kushinda kipimo yake. Kwa hivyo hii satellite itawezesha factory yetu kufanya kazi kusiaga chai kwa ile kiwango ambayo inastahili.
Nikiripotia NTV Mashinani, jina langu ni Sam Wanyoike.